Yes, niko na shetani wa Yanga, na wakati umetazama klipu zetu za mwanzoni kabisa mida ya mchana aliwahi jamaa na aliweza kutoa ahadi yake kama leo Simba ikimfunga Azam basi avuliwe jezi, na amesema yeye ndo mchawi mkubwa sana wa Simba siku ya leo. Mambo vipi kaka?
Poa, kwanza nimegeuza hii jezi, nimetaka kunipiga akasema ngoja nigeuze hii jezi ili asije kanipiga. Kwanza Simba wajue kuwa Azam kasajili. Kama mimi mbabe wa nchi niochukua ubingwa. Kama mimi nimesuluhu na Azam, Simba atamfunga. Simba atamfunga. Mimi narudia tena, Simba hatachukua ubingwa miaka kama 15. Yaani ajue kwamba hana chake Simba. Narudia tena, mimi ndo naocheza mechi zote mnazoziona. Dawa za mitishamba nazo mimi Simba, yani mimi ndo mchawi wao. Na watafungwa mzunguko wa pili Geita. Hawatoki. Mimi siongei mengi. Wamesababisha nigeuze jezi. Naongea kama Baba Labi atiao shetani. Hii mechi nimeicheza mimi. Na tutawakandamiza Simba na tutawazika. Hawataenda kokote. Wao unajua Simba washajichukulia kuwa wao ndio kila kitu. Kumbe Simba sasa hivi hawajasajili. Tukiangalia Inonga kazeeka. Anadondoka dondoka Inonga. Tukiangalia hapo kati hamna kitu. Hamna kitu Simba sio timu. Mimi narudia tena. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto sasa na kikosi chote cha Simba. Nilo lolote kila siku nalisema. Narudia tena. Simba kama Simba tutaifukia na tutaizika na hatutaki kuiona. Simba bingwa bwana, si ndo mabingwa. Si mabingwa.
Nakuelewa. Kwenye mchezo wa leo mapungufu makubwa ukiongelea kimpira zaidi, umeyaona wapi kwenye klabu ya Simba ambayo wangewatumia au wangeweza kuyasawazisha basi wangeweza hata kutoka draw au kuibuka na ushindi?
Simba wana mbio. Kwanza, pili beki kashazoea. Unajua Inonga kazoea beki ya kupiga milala, watu wameshaizoea. Pili, washambuliaji wa Simba hamna kitu. Kwa hiyo Azam kamshinda mbio, mbinu, kamshinda vitu vingi sana. Kwa hiyo ndio maana Simba kafanyeje? Kafungwa. Na bahati sana Manula kajitahidi. Asingekuwa Manula wangechezea magoli 10. Naongea ukweli. Asingekuwa Manula Simba ingechezea magoli mangapi? 10. Timu zozote zinazoniona zote ambazo ziko kwenye ligi, Geita, sui nini, Ruvu Shooting, timu zote ambazo kwenye ligi, naongea kama shetani, Simba mtamuweka. Kila timu ambayo iko kwenye ligi Simba mnamuweka. Mtaniona kama naongea rudia. Timu yoyote ambayo iko kwenye ligi, Ruvu Shooting, sui nini, Simba mtamfunga. Mimi ndo naongea mimi.
Sasa asante sana.
Ya.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.